Bana, mara baada ya mchezo kutamatika, dabi ya Kariakoo, Young Africans kuibuka na ushindi lakini pia kuchukua kombe. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Goli la offside au sio offside? Je, ni goli halali au sio goli halali? Tumemtafuta mchambuzi, nataka tusikie kutoka kwake anazungumza nini. Kwema Yusufu?
Kwema, mimi namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko swadakta kabisa.
Ulishuhudia dabi, umeliona goli la Pacome Zouzoua.
Ya, nimeliona goli la Pacome Podo Zouzoua, mfalme wa Young Africans mpya huyo. Nafikiri ndio mchezaji pekee ambaye kwa hivi sasa kwa upande wa Young Africans wanajivunia kuwa naye. Inawezekana ni kulingana na nyakati bora ambazo amekuwa nazo anapokutana na Simba, lakini mbali na kile ambacho amekuwa nacho anapokutana na Simba, bado ni mchezaji ambaye ukimweka kwenye level ya kiushindani, ni mchezaji ambaye yuko kwenye level ama uwezi ukawa unamwacha katika wachezaji watano wanne wa ligi kuu. Ukimtaja Pacome ni namba nyingine, ni moto wa kuotea mbali. Nafikiri ana vitu vingi sana, lakini faida ambayo amekuwa nayo ni namna ya kutumia madhaifu ya timu pinzani kulingana na ubora ambao yuko nao kuweza kuinufaisha timu yake, na ndicho ambacho kilitokea kwenye mchezo wa jana. Ukija kwenye mbinu za walimu wote, namna ambavyo walianza, of course kwa upande wa Young Africans hakukuwa na mabadiliko makubwa sana baina ya kile kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita, kwa maana mara ya mwisho. Lakini kwa Simba karibia mabadiliko ya wachezaji wasiopungua watano na kuendelea niliyaona Rushine Delek, lakini pia mchezaji kama Nabi Kamara, lakini kuja eneo la katikati huku unakutana na wachezaji kama Rasani Kante, and then una Anthony Mligo, baadaye waliingia kina Neo Maema pamoja na Selemani Mwalimu. Hao ni wachezaji ambao wameingia msimu. Joto la dabi inawezekana ndo mara ya kwanza kuanza kuliota. Yaani ile joto la dabi namna ambavyo lilivyo, wameanza kuliona kwenye mchezo wa jana. Lakini yote kwa yote nafikiri utampongeza kocha wa timu zote mbili. Approach ambayo Fadlu aliingia nayo kipindi cha kwanza ilikuwa bora sana, lakini kilicho kwenda kumgharimu ni namna wachezaji kuwajibika sawa sawa na kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Yaani kama ni mchezo Simba kuumaliza, alipaswa kuumaliza kipindi cha kwanza, kwa sababu ndio nyakati ambazo alikuwa bora, lakini alitengeneza nafasi nyingi, lakini ukosefu wa makini kulingana na moment ambazo zilikuwa zinaendelea uwanjani alishindwa kuweza kuthibitisha hilo daraja. Kuna nafasi ambayo Kibu Denis aliipata, lakini pia kuna nafasi ambayo Shomari Kapombe aliipata. Kama unakuwa bora na kutulia, inawezekana ungeweza kuiandikia timu yako bao. Na nafikiri kama unaenda mapumziko ukiwa na goli moja, maana yake kwanza kuna namna ambavyo inamjenga mpinzani wako kuhisi ugumu wa kile ambacho yeye anatamani ukipata, kwa maana ya kile ambacho alikuwa anakigombania. Lakini pia mbali na kumfanya ahisi ugumu, huo unajirahisishia kurudi kwenye kipindi cha pili, namna ya kuianza kukianza kipindi cha pili. Sasa twende kiufundi, wapi ambapo Simba alifeli na wapi ambapo alifanikiwa. Kipindi cha kwanza nafikiri eneo ambalo Simba alifanikiwa ni kwenye namna ya aina ya wachezaji ambao Yanga alianza nao. Alianza na Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya, lakini pia Azizi Andambwile. Kocha Romain Folz alichokifanya ni kwenda na mfumo ambao kocha aliyepita ama aliyeondoka Hamdi Miloud alikuwa akiutumia. Alikuwa akienda na viungo watatu mechi mbili za mwisho tukumbuke. Na hata kwenye dabi ya mwisho Simba na Yanga, Young Africans walienda na viungo watatu, kwa maana Khalid Aucho, Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya. Na ndicho ambacho kocha wa Young Africans kwenye mchezo wa jana alikiapproach. Alichokifanya ni kumpa Azizi Andambwile majukumu ya kuilinda back four, kwa sababu kwanza alijua katika hao mabeki ambao wanaanza wako ambao wametoka national team hawajapata muda wa kupumzika. So hatohitaji kuwafanya wahisi ugumu wa kile ambacho Simba alikuwa anakitoa zaidi ya simu zinaita. Maswali yamekuwa ni mengi sana, ilikuwa ni goli au sio goli, tutakuja. Sasa kitu ambacho naweza kusema, ambapo sehemu pekee ambayo Yanga alifanikiwa, aliweza kuhimili kwanza ubora wa Simba kwenye namna ya kutengeneza nafasi na kufikiwa kwenye eneo lao la juu. Lakini walichofanikiwa Young Africans pia ni kwenye namna ya kuzuia kile ambacho Simba alikuja nacho. Mbinu ya mwalimu wa Simba kipindi cha kwanza ilikuwa ni kutengeneza nafasi kupitia eneo la katikati, kwa maana Aliamini kwamba uwepo wa Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma kwanza atahakikisha usalama wa lango lake, lakini atahakikisha usalama wa kuweza kuilinda back four kwa maki ujumla, lakini atahakikisha uwezo wa kutengeneza nafasi kuelekea kwenye lango la Young Africans. Lakini kilichokwenda kubadilika, Simba ilifanikiwa kutengeneza nafasi kadhaa kipindi cha kwanza, mbali na kuwa Young Africans alikuwa bora sana kwenye eneo la katikati, lakini baadaye ni kama Yanga waliingia mchezoni na kuanza kuona ugumu wa Simba kupita eneo la katikati. Baada ya hapo Fadlu anaangalia kwamba eneo la katikati la Yanga kuna viungo watatu and then mimi na viungo wawili, ambao katika hao viungo wawili wote ni wachezaji ambao wana asili ya kiukabaji, Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma. Kwenye kuagiza majukumu ya kusapoti timu kupanda kuelekea kwenye lango la timu pinzani, lazima mmoja abaki. Kwa ikalazimika kwamba Simba kutumia nguvu ya wachezaji kwa viungo washambuliaji, kwa maana Jean Charles wa Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu kushuka eneo la chini kuja kuongeza nguvu ya kuchukua mipira kwenda eneo la juu. Kwa hiyo ukaona ugumu wa Simba kupita eneo la katikati. Baada ya hapo aliona mbinu pekee sasa ya kuweza kumpita Young Africans ni kutumia mawinga pembeni, Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis Prosper. Ni kama Kibu Dennis kwenye nyakati kadhaa alikuwa bora sana, lakini dakika takriban 20 na kuendelea ulikuwa uoni watali wa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa mchezo wa jana ni kama hakuwa na nyakati nzuri sana ama hakuwa na nyakati bora sana ndani ya uwanja. Sasa ukawa unalazimika kwamba utumie upande mmoja kuweza kutengeneza nafasi ambao anacheza Shomari Kapombe na Kibu Dennis, lakini upande mwingine yuko Nabi Kamara pamoja na Elie Mpanzu, ambao Elie Mpanzu hakuwa na nyakati bora, lakini Nabi Kamara pia ni mchezaji mgeni, kwa namna ya kusoma movement za kina Maxim pia Nzengeli, Pacome Podo Zouzoua ilikuwa inamletea ugumu. Baada ya hapo Fadlu mbinu pekee ambayo alikuja kuiona ni ya kuitumia, akaanza kupiga mipira mirefu. Yes, kwenye hiyo mbinu ni kama alianza kufanikiwa kwa sababu tayari alikuwa na striker ambaye anaweza kuhimili hiyo mipira, kuichukua kwenye eneo la juu na kwa maana kureceive mpira na kuangalia namna gani ya kuweza kujipanga. Na ndio maana Simba ndo timu pekee ambayo kipindi cha kwanza ilipiga mashuti mengi, lakini ikapata pia kona nyingi kwa sababu ya hizo mbinu tatu ambazo Fadlu aliziapproach kwenye mchezo wa jana, hususan kipindi cha kwanza. Kwanza aliamini kupitia eneo la katikati, lakini akaona baadaye imeshindikana, akaanza kutumia mawinga wa pembeni, akaona ni kama pia kuna ugumu wa wachezaji kuweza kutekeleza majukumu, akaanza kupiga mipira mirefu, ni kama alianza kufanikiwa japo hakukuwa na madhara ya kile ambacho alikuwa anakitarajia. Second half Yanga alichokigundua ni kwamba Simba amekuwa na nyakati bora sana za kuzuia kwa sababu ya huo ubora wa aina ya viungo ambao alikuwa nao eneo la katikati, Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante. Lakini njia pekee pia ambayo Yanga ilimfanya ashinde kuliona lango la Simba mara kadhaa ni kukosa wachezaji ambao walikuwa wanasupport mashambulizi kwa asilimia kubwa. Kwa maana ameondoka Aucho ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana usahihi mkubwa wa kupiga pasi, lakini Azizi Andambwile hakuwa bora sana kwenye namna ya kupiga mipira, kwa maana kupenyeza mipira kwenye mianya ambayo Simba alikuwa anaiacha. Sasa Mudathir Yahaya hakuwa anafanya hiko kitu. Kocha alichokifanya anamtoa Mudathir Yahaya ili kuongeza nguvu ama kuongeza mchezaji mwingine ambaye uwezo wake wa kupiga pasi hahitaji discussion, anaingiza Mo Doumbia. Baada ya kuingia Mohamed Doumbia, ulikuwa unaona sasa tayari Pacome anaanza kuoperate kwenye ule ubora ambao amekuwa nao, kwa sababu tayari amepunguziwa mzigo wa kushuka chini kuchukua mipira, lakini amepata mchezaji ambaye alikuwa anamletea mipira kwa wakati. Kwa hiyo ukaanza kuona sasa Maxim pia pamoja na Pacome Podo Zouzoua wakaanza kuoperate kulingana na namna ambavyo kocha alikuwa anawataka. Kwenye maeneo ya pembeni wakawa wanapita, lakini eneo la katikati wakawa wanapita. Baadaye sasa unaona ni kama Simba anaanza kupoteza umiliki wa kile ambacho alikuwa nacho kipindi cha kwanza. Anatoka Alassane Kante kwa sababu tayari alishakuwa ni kama mzigo, yani ni kama amechoka, lakini pia alikuwa bora sana kwenye namna ya kuzuia na si kushambulia ama kuifanya timu ikacheza. Kocha anachokifanya Fadlu Davids akaswitch, Anthony Mligo anacheza kama namba 3, and then Nabi Kamara anarudi kwenye eneo la katikati. Sasa ukaanza kuona utulivu kwenye eneo la Simba, lakini ndo nyakati ambazo tayari Yanga anaongoza. Kwa nyakati ambazo unahitaji kujenga ama ulikuwa unafikiria kujenga mashambulizi, ndo nyakati ambazo Yanga anafikiria kulilinda bao, lakini pia anafikiria kuongeza bao lingine. Kwa ugumu ukawa hapo. Na unaona Yanga alibaki kwenye huo uimara wa kuweza kufika mara kadhaa kwenye lango la Simba, lakini kuhakikisha anazuia kile ambacho alikuwa nacho. Anaingia mchezaji mwingine akaja kuingia Alassane Kouma, akaingia Clement Mzize. Tayari unaona sasa ni kama Simba alianza kuelemewa kwenye maeneo ya pembeni kwa sababu ya hiyo speed ambayo ilikwenda kuongezeka. Lakini end of the day dakika 90 zinatamatika, Simba anaongoza kwa bao moja. Ndio kitu kwa maana Young Africans anaongoza kwa bao moja, kumradhi. Anaongoza kwa bao moja. Kitu muhimu ambacho kila timu ambayo ilikuwa uwanjani jana ilikuwa inakitarajia ama ilikuwa inakitamani kukipata ni bao, na ndicho ambacho kilitokea. Pacome anaiandikia timu yake bao, bao ambalo limekuwa na sintofahamu nyingi sana, lakini end of the day hadi hivi sasa Yanga ndiye ambaye alishinda mchezo wa jana. Aidha ilikuwa ni offside ama haikuwa offside, lakini Yanga ndiye ambaye alishinda mchezo wa jana kwa mujibu wa kile ambacho tuko nacho hivi sasa.
Kwa upande wako umetazama lile goli la Pacome, weka short and clear, ilikuwa ni offside au sio offside?
Yeah. Short and clear. Swali limekaa kimtego sana, lakini nitajibu kwa mtazamo wangu na namna ambavyo mimi niliona. Nilichokiona ni ukosefu wa VAR. Kama VAR ingekuwepo basi ingeweza kusema ukweli, lakini ukweli ambao unaweza kuuthibitisha kutoka kwangu mi binafsi nilichokiona ni offside. Ndicho ambacho nilikiona ni offside, kwa sababu wakati Maxim pia anajenga shambulizi tayari Pacome Podo Zouzoua alikuwa offside. Sasa tusiangalie ni kivipi aliua ile offside, lakini tuangalie namna ambavyo alijihusisha na ule mpira ambao Maxim pia alikuwa anaenda kuweza kufanya uhatari ndani ya lango la Simba. Kwa hiyo ukitazama movement ambayo Maxim pia alikuwa nao ilikuwa bora sana, lakini tayari Pacome Zouzoua alikuwa offside na akaonyesha ile tamaa ama shauku ya kutaka kwenda kufanya kile ambacho Maxim pia alikuwa anatamani kifanyike, kwa maana ya nini ambacho kingefanyika kwenye mpira wa mwisho. Kwa hiyo kwangu mimi nilichokiona ni offside, lakini kila mmoja baki na mtazamo wake. Mimi binafsi nilichokiona ni offside, lakini hatutaliongelea sana hilo kwa sababu tayari hadi hivi sasa hatutobadilisha chochote, lakini nilichokiona ndio hicho, na inawezekana kama si Lucien Dalek, kipindi cha kwanza Simba alikuwa anafungwa mabao karibia mawili na kuendelea. Pale Simba hajatapeliwa.
Pale ile mali.
Kwa Lucien Dalek yule ni Van Dijk ndani ya ligi kuu kaka. Simba ilikuwa ina miss mabeki kama wangecheza wale wale mabeki wa msimu uliopita Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue, basi inawezekana Simba angeweza kupoteza kwa mabao mengi kwa sababu ya huo hatari ambao Yanga alikuwa anauleta kipindi cha pili, kwa sababu ni kama kipindi cha kwanza Yanga kuwa na movement nyingi sana. Inawezekana ilikuwa ni mbinu ama ni mtego wa kuwafanya Simba wahisi kwamba kumbe tunaweza tukapishana na Yanga. Na ukitazama mechi nyingi ambazo Simba amefungwa na Young Africans, magoli mengi amefungwa second half. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba anapaswa kujiangalia sana anavyoiendea mechi dhidi ya Young Africans, hususan kipindi cha pili, kwa sababu ndo nyakati ambazo Yanga huwa anabadilisha taswira ya nini ambacho kilikuwepo kipindi cha kwanza.
Sawa sawa, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli, mashabiki wakimlaumu kocha kwa yeye ndo sababu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza.
Yes.
Kwa upande wako unaona Fadlu anastahili kupokea lawama hizi ambazo mashabiki wanampelekea?
Yeah, mimi binafsi kwa sasa namuelewa shabiki yoyote wa Simba, kile ambacho atakizungumza mimi binafsi nitapokea. Kama ataniambia Kibu alitufelisha, nitamwambia ni sawa. Kama atasema ni viongozi, kama atasema ni kocha, lakini wakumbuke haitobadilisha kwamba Yanga ameshinda mchezo wa tarehe ngapi jana? Tarehe 16 mwezi basi. Mimi binafsi ukiniuliza nani ambaye anastahili kubeba lawama, nitakwambia kabla tujatafuta nani wa kulaumiwa, tupongeze ubora ambao Yanga alikuwa nao. Nafikiri kitu ambacho Yanga anajivunia sio kwa sababu Simba ina wachezaji wabaya, ina kocha mbaya, lakini Yanga anachojivunia ni kuwa na wachezaji bora ambao wanajua nini ambacho nakifanya. Lakini mbali na hapo ni kuwa na wachezaji ambao wana muunganiko wa kujua madhaifu ya Simba na ubora wa Simba, kivipi tutawazuia na kivipi tutaweza kuamudu. Kwa kuna sehemu ambayo Hatutomuhusisha kocha, hatutowahusisha wachezaji, lakini tutawahusisha Young Africans na technical bench. Inawezekana kitakachofanya wengi wamlaumu Fadlu ni kulingana na yale matarajio ama maneno ambayo aliyaweka kipindi kabla ya mchezo kuchezwa. Nakumbuka hata kwenye mechi dhidi ya Sierra Berkane, RS Berkane kwenye mechi ya CAF Confederation, baada ya kufungwa kule goli 2, alitoa kauli ya kishujaa sana, akasema wamecheza kwao, wameshinda kwao, lakini wakija Tanzania wataona kila rangi ya Simba. Lakini baada ya dakika 90 tuliona utofauti. Na kwenye huu mchezo alisema kwenye Simba Day kwamba tumeshatengeneza timu sana, lakini hivi sasa tuna timu ya kwenda kushinda. Kwa hiyo inawezekana yale maneno ambayo aliyazungumza kuna mashabiki ambao waliyabeba na wakaanza kutarajia mema kuanzia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Lakini yote kwa yote kumekuwa na sintofahamu nyingi, na baada tu ya mechi bado pia hata viongozi walianza kuona ni wakati sahihi wa Fadlu kuondoka, kwa sababu moja pia ya matakwa ya Simba ama matarajio ya Simba yalikuwa ni kubeba Ngao ya Jamii na kuondoa ule uteja ambao umekuwepo kati ya yeye na Young Africans. Lakini isivyo bahati, baada ya dakika 90 Yanga akafanya kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote, ikiwa ni mara ya kwanza kwa kocha mpya, lakini ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho makocha wamekianzisha. Kwa hiyo yote kwa yote utapongeza ubora wa Young Africans. Nafikiri Yanga anafanya maandalizi makubwa sana anapoendelea swala dabi, kwa sababu anajua umuhimu wa hii dabi. Lakini hii ndo mechi ambayo pia huwa inabeba taswira nzima ya mchezaji kuelekea msimu unavyoanza na unavyotamatika. Kwa maana inaweza ikakupa jina kwenye midomo ya mashabiki na ikakutoa kabisa kwenye reli. Lakini yote kwa yote kila mmoja atazungumza lake. Mimi binafsi kuna namna ambayo nilikuwa naona kabisa kuna baadhi ya wachezaji wakustahili kumaliza dakika 90. Mchezaji kama Elie Mpanzu kipindi cha kwanza tu alishaonekana ni kama hawezi kufanya kile ambacho timu sasa ilikuwa inakihitaji. Lakini unamuingiza Neo Maema pia akashindwa kufanya kile ambacho timu ilikuwa inakihitaji. Baada ya kipindi cha kwanza kutamatika, kabla ya ile sababu ambayo ilifanyika, ni kama kwa watu ambao nikaa nao niliwaambia kwamba unamhitaji Nabi Kamara kwenye eneo la katikati kuja kuifanya timu icheze, kwa sababu timu hakuna mchezaji ambaye anaweza kuicontrol game. Nikaona baadaye kocha akafanya maamuzi, lakini baadaye kwenye mbinu ambayo mojawapo ya zile ambazo introduce kwenye mchezo wa jana, kwa maana ya kupita eneo la katikati, kutumia mawinga wa pembeni na kupiga mipira mirefu, ni kama ile ya mipira mirefu ilianza kufanikiwa. Sasa pale ulikuwa unahitaji nguvu ya ziada ya namna gani ya kutumia ile mipira ambayo ilikuwa inadondoka. Pale ndo ninapohitaji sasa kuona uwezo wa kocha kusoma nini ambacho nakihitaji na nini ambacho nikifanya. Ningekuwa ni Fadlu, sasa kusema kwamba Fadlu alifanya vibaya, lakini ningekuwa mimi ni Fadlu kwenye mchezo wa jana nilikuwa naenda na double striker. Yani baada ya kipindi cha pili nilikuwa naenda na double striker. Ningeweza kumtoa Mpanzu afu nikaingia na Mwalimu pamoja na Dese Mukwala. Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba Steven Desse Mukwala alikuwa na nyakati mbaya. Nafikiri moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na nyakati bora ni pamoja na Steven Desse Mukwala. Tutamtaja tu kwa sababu hakuwa na matokeo chanya kwa maana ya magoli moja kwa moja, lakini alikuwa na nyakati bora sana. Lakini ulikuwa unamhitaji Morris Abraham kipindi cha pili kulingana na ile speed ambayo amekuwa nao, lakini uthubutu wa kuweza kupiga mashuti. Ni kama Simba alikuwa anakosa pia huyo mchezaji. Mipira ilikuwa inadondoka kwenye eneo la nje ya 18 ama kwenye boksi, lakini hakukuwa na mchezaji ambaye alikuwa anamalizia, na ndio maana ulikuwa unaona Kibu Denis kwa nyakati kadhaa alikuwa anajaribu kufanya hivyo, lakini mara nyingi alikuwa anapiga mipira inaenda nje. Kwa hiyo tutazungumza mengi, lakini tupongeze kwanza ubora wa Young Africans. Kwa sababu tutazungumza, lakini end of the day Yanga ndiye ambaye amebeba taji la Ngao ya Jamii.
Kwa hivyo tunaweza tukasema mnyama ni kibonde kwa Young Africans.
Kwa namna ambavyo imekuwa, nafikiri hata ukizungumza hivyo hakuna ambaye atakushikia fimbo ama akakunyoshea kidole, kwa sababu ni mara 6 mfululizo. Sasa ni kivipi unaweza ukasema sio kibonde? Nafikiri Simba bado hajajua dawa ama hajapata mwarobaini sahihi wa kuweza kumfanya Yanga ahisi uwepo wa wachezaji ndani ya uwanja. Lakini nafikiri kitu kingine ambacho kiliwakumu ni fitness ya wachezaji. Sio kwamba Simba ilikuwa na wachezaji wabaya sana, sio kwamba ilianza vibaya sana, lakini fitness ya wachezaji ilienda kwa hukumu, kwa sababu kwenye mchezo wa jana Kama Mohamed Bajaber angekuwepo inawezekana angepata nafasi ya kucheza, lakini kuna tazama hata movement za Neo Maema hakuwa na nyakati bora zaidi. Hata huyo Nabi Kamara ambaye alisifiwa sana kwenye mechi ya Simba Day bado hakuwa na nyakati bora sana. Mchezaji pekee ambaye nafikiri alibeba imani kuanzia kwenye Simba Day na hadi hivi sasa kwenye mchezo wa jana ni Lucien Deleke, lakini wengi wao wamebaki kuwa chaguo la pili.